Mtazamaji wa Junior Media, ni kukaribisha katika chaneli yako pendwa, na bado tunaendelea kukuripotia kila taarifa inayoendelea kule mkoani Manyara wilayani Hanang, ambapo klabu ya Simba leo imekabidhi misaada kwa ajili ya wahanga wa mafuriko na maporomoko huko Hanang Manyara. Akipokea misaada hiyo, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro alishukuru klabu ya Simba kwa kutoa msaada huo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya Simba Salum Abdalla alisema, kwa niaba ya Rais wa heshima Mohamed Dewji, bodi, uongozi, wapenzi na wanachama wa Simba, tunapenda kutoa pole nyingi kwa wahanga wa mafuriko na maporomoko huko Hanang. Wengi wa wahanga hawa ni wapenzi wa soka na sisi kama klabu tunaungana nao kwenye kipindi hiki kigumu. Tukio hili lilihudhuriwa na afisa mtendaji mkuu wa Simba Imani Kajula na katibu mtendaji wa baraza la michezo BMT Neema Msika. Hata hivyo, tukio hili la ajali ya mafuriko huko Hanang ambalo lilitokea tarehe 3 Disemba mwaka 2023 liliweza kuua watu 63 ambao 23 ni wanaume na wanawake ni 40. Kati ya hao watu wazima wenye umri wa miaka 18 kwenda juu ni wanaume ni 14 na wanawake ni 26. Hata hivyo, klabu hii ya Simba imetoa salamu za pole kwa wahanga wote na wafiwa wote ambao waliweza kupotezewa ndugu zao kutokana na ajali hii ya mafuriko. Simba pia imetoa misaada ya chakula, mafuta, sabuni na vitu mbalimbali ambavyo ni vya msaada ya kibinadamu kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wale ambao walikuwa wamepata majanga haya na ajali hii ya mafuriko kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa katika mazingira mazuri na wanaendelea kuwa katika usalama na kuwa katika hali walizonazo watu wengine. Mtazamaji na msikilizaji wangu wa Junior Media, kutokea hapa ni kushukuru sana kwa kuungana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini kukumbushe mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri kabisa kutokea hapa Junior Media. Nikukumbushe kama bado hauja subscribe, bonyeze alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa inayokufikia katika chaneli yako hii pendwa. Nikushukuru sana mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili na wengine pia wapate taarifa zinazotufikia hapa katika chaneli hii yetu pendwa. Nikutakia siku njema, bye bye.